Yes bana, ingawa hawakuwahi kufanikiwa kufanya kazi kwa pamoja, lakini walishawahi kuwa karibu na walikuwa na ukaribu kama ndugu. Ambwene Mwasongwe ameweza pia kusikitishwa na kifo cha Marco wa Zabron Singers. So bana, Ambwene naye ameweza kushare kile ambacho anakifahamu kutoka kwa Marco na ameweza kufunguka mengi sana katika posti yake. So bana, Ambwene amesema, nimeshtushwa na habari ya kifo chako rafiki yangu. Nakumbuka namna ulivyokuwa ukinikalimu na kuhakikisha unanitafuta nifike nyumbani kwako nikiwa Kahama. Wewe na Jafet na kundi lote la Zabron Singers mlinifanya nikija Kahama nijisikie niko huru sana. Ulihakikisha najisikia niko nyumbani. Pole sana Jafet Zabron Official, pole sana Zabron Singer. Japo tunahuzunika, naamini Mungu uliyemtumikia kaona upumzike. Jina la Bwana libarikiwe. So bana, hii ndio post aliyoiposti Ambwene ya akiweza kusema kile ambacho alishai kukutana nacho kutoka kwa Marco. Ikumbuke kwamba anaagwa leo na mpaka muda huu itakuwa tayari hilo zoezi limefanyika ama linaendelea kufanyika. So bana, naona kuna dalili ya ndugu yetu huyu Marco kwenda kuzikwa kwao Kahama, na ikumbukwe Zabron Singers wanatokea ukoo Kahama. So bana, wanafamilia hawa huenda wakaenda kumzikia ukoo ndugu yao. Kwa hiyo wale wakazi wa Dar es Salaam, zoezi hilo linafanyikia hapo katika hospitali ya Muhimbili ambapo alipokuwa amelazwa. So bana, bado tunaendelea kupokea posts mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, hususan waimbaji wakiwa na huzuni, lakini pia wakisema kile ambacho walichojifunza kutoka kwa Marco. Na ikumbuke kwamba Marco ameumwa ndani ya siku 10 tu. Kwa hiyo mpaka kifo chake kinamkuta ilikuwa ni siku 10 tu toka alipokuwa kule kwenye huduma nchini Kenya. Kuna watu wengi sana washaanza kuhusisha baadhi ya vitu ambavyo haviendani na situation ya leo. Kwa hiyo bana, tuachane na Uswahili, tunasema hivyo, kuanza kuzusha zusha maneno na kusema hivi na vile. So bana, Zabron Singers tunawapa pole sana, lakini hiki ndicho alichokisema Ambwene Mwasongwe.